Warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu zangu katika dini kwa ujumla na ndugu zangu wanasuna haswa, nachukua fursa hii adhimu kwanza kabisa kumshukuru Muumba wetu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kukutana katika kikao hiki au katika eneo hili ambalo ni ahabbu bukaa fil ardi, eneo ambalo analipenda zaidi Mwenyezi Mungu katika hii ardhi. Hii ni fadhila kubwa kwetu sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa afya njema ya kuhudhuria katika muhadhara huu na tukawa na nia njema ya kusikiliza muhadhara huu. Hii yote ni katika fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kama ambavyo imetangazwa kwamba leo kutakuwa na muhadhara, na muhadhara huu anwani zake au anwani yake ni muhimu sana kwa Waislamu kwa sababu ni wakati wa msimu huu. Ni muhimu sana, na kila mmoja amekuja hapa kwa lengo la kutaka kufahamu kile ambacho kitazungumzwa katika muhadhara huu, kwa lengo la kumtakasia Mola wake dini kama ambavyo ilifikishwa na kiongozi wa umma huu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mimi sio mzungumzaji. Mzungumzaji ni mudiri wa markaz ambaye ameonekana ni kafiri, ambaye ameonekana ni fasiki, ambaye ameonekana ni mushrikuna kwa sababu ya itikadi hii au kwa sababu ya kunusuru msimamo huu ambao tumewachiwa na watu wema waliopita. Atazungumza muhadhara huu si kwa sababu ya kupoteza wakati, kwamba kwa sababu Waislamu wako vijiweni, kwa hiyo ngoja niwalete katika msikiti au katika eneo hili la ibada kwa lengo la kuwatuliza tu. Hapana, bali lengo la muhadhara huu ni kuwaelimisha ndugu zake Waislamu kwa ujumla kuhusu matatizo haya ambayo leo yamewakumba Waislamu. Hili ndio lengo la muhadhara huu ndugu zangu katika imani. Ingawa kuna malengo mengine muhimu, lakini hili nalo ni katika moja ya malengo. Sasa basi, ninachozungumza ndugu zangu katika imani ni kwamba kila mmoja aje katika muhadhara huu akiwa na nia njema, kwa niaba ya uongozi kwa ujumla, kwa niaba ya idara ya Hisba, kwa niaba ya vijana wote watetezi wa sunna, hatutakubali mtu yoyote. Narudia tena sentensi hii, hatutakubali mtu yoyote wa aina yoyote, wa mahala kokote, wa rangi yoyote, wa kabila lolote akavunja heshima ya muhadhara huu. Hatutakubali. Ili swala liko wazi na kila mmoja alijue hivyo. Ndio maana naomba kwamba waumini wote, watu wote watakaosikiza muhadhara huu waje kwa nia njema. Hatutakubali ima tendo au neno au jambo lolote ambalo litaashiria ima kuvunja amani au kuleta ufedhuli mbele ya kiongozi wetu au mtu yoyote katika mkusanyiko huu. Hatutamkubali mtu wa aina hiyo hapa. Hilo lieleweke wazi. Kwa hiyo kila mmoja aje akiwa na nia njema tu kwamba nakwenda kuelimika, na kama kuna kitu ambacho yeye atakielewa basi nafasi mtu anaweza akauliza kesho, kesho kutwa, leo, baadaye, atakachoona mhadhiri yeye baada ya kutoa muhadhara huu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii tena kwa mara nyingine kuwashukuru Waislamu wote ambao mmehudhuria katika muhadhara huu, wale ambao mko ndani ya msikiti na wale ambao mko nje ya msikiti, wote nawashukuruni. Lakini narudia tena kwamba Njoni katika muhadhara huu kwa lengo la kutarajia malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yoyote ambaye atakuja kwa nia ya shari, shari iwe ndogo au kubwa, hatuwezi kumvumilia mtu huyo kwa njia yoyote, hatuwezi kumvumilia, kwa sababu hiki ni kituo ambacho kinajulikana, kinaeleweka, kwanza kimesajiliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kutoka mbinguni moja kwa moja. Pili, hata Wizara ya Mambo ya Ndani kituo hiki inakifahamu na kukitambua. Kwa hiyo asituletee mtu upuuzi wake hapa kwa sababu ya matatizo yake binafsi, njaa zake zinamsumbua, asituletee hilo, bali mtu aje hapa kwa nia kutaka kuijua dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo narudia tena, kwa sababu masuala ya kifedhuli haya yanajirudia rudia katika harakati zetu sisi Waislamu, hatuna nidhamu. Hilo narudia tena. Kwa hiyo siwezi kuchukua muda mrefu kwa Waislamu kwa sababu mada yenyewe ni nzito, na kama ilivyozungumzwa moja ya vipengele kwamba je, hii katiba ya CUF kwa ujumla inakwenda sambamba na kitabu cha Mwenyezi Mungu na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Je, kunapodaiwa haki sawa na watu wanaitikia haki, wengine sawa kwa wote au sawa au haki, ni kweli maneno haya? Kipengele hicho. Je, vile vile Sheikh Salim ni kada wa Chama cha Mapinduzi CCM, ni kada huyu, ni kada. Yote yatazungumza katika muhadhara huu kwa lengo la kuelimisha ndugu zake Waislamu, na insha Allahu Taala Mungu atamlipa kwa hilo insha Allahu Taala, kwa sababu lengo ni kuelimisha Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nachukua fursa hii mudiri kwamba sisi vijana wenzako, ndugu zako, Waislamu wote kwa ujumla tuko tayari kukusikiliza. Usiwe na wasiwasi, wallahu yaasimuka minan nas. Zungumza haki, atakayekubali haki fadhi wa neema, atakayekataa wewe una lolote isipokuwa ni kufikisha tu. Kwa hiyo insha Allah Taala nakukaribisha katika meza hii utuletee kile ambacho umetuandalia. Naam, kuna tambia hapa kutoka kwenye idara ya Hisba kwamba wale ambao wanakuwa na hizi neema za simu ni neema, basi wajitahidi kuzizima ili kutoleta tashwishi kwa wahadhiri, kwa muhadhiri na vile vile mwenye kusikiliza. Kwa hiyo mtu azime simu yake ili kile ambacho kimeandaliwa kiwe chenye kufikia pale ambapo tumekusudia. Kwa hiyo insha Allah Taala, mudiri, fadhil mashkuran, jazakallahu khairan.